Residents of Maraba, Kakamega County have been left homeless after a fierce fire razed down their houses early this morning. The county fire department arrived late and is reported to have done little to stop the damage. And as Dorcas Wangira reports, residents are now demanding compensation from the government.
Smoke clouds razed down houses, property damaged, the remaining testament of a fierce fire that spread in Maraba, Kakamega County in the early hours of the morning. Purity Agutu, a tenant in the plot, first witnessed smoke rising from one of the houses.
Mama nyumba ya pili akatoka akaanza kushout, "Ah, Purity, kuna nyumba yangu inawaka moto." Nikauliza moto imetokea wapi? Akasema nyumba ya kwanza. Nikaenda kwa nyumba ya kwanza, nilipata kama imefungwa na nje. Kwa hiyo harakati nikajaribu nikafungua mlango. Kufungua mlango, moshi ilikuwa imefika kwa mlango, ilikuwa imeshika mattress kwa bedroom, ikawa imefika kwa viti. Sasa kwa hiyo harakati singeweza kuokoa kitu juu moshi yenyewe ilikuwa na inhale. Nikashout kaambia wenye kwa hiyo plot ya chini watusaidie wazime main switch ya stima ndio tujaribu tuweze kuokoa nyumba zingine.
At first, the residents assumed that it was caused by a burning stove. Then further leads suggested an electric fault. As the fire spread, residents struggled to salvage their property. They attempted to quench the flames with water. The response from the county fire department, they say, was lax and did very little to help.
Tunafikiria wakapiga simu zimamoto ikakuja. Zimamoto kukuja, gari yenyewe haina pressure, haiwezi hata pitisha maji. Tunaambiwa tupe maji, hawataki, ilibidi sio wenyewe tufungue pressure, tuchote maji kwa mandoo tukimwaga. Sasa hii gari ya zimamoto hakuna kitu imesaidia.
Ilikucha kufungua, wanafungua wanasema hakuna pressure. Sasa sisi tukashangaa tutafanyaje? Haya, tukawaambia tupatie maji, wakakataa. Sasa walikataa, sisi tukatumia kifua kama wananchi wa Kenya wa kuokoa. Tukachukua hiyo maji sisi kwa mapeshini, kwa maji kwa moto vijana tukaanza kumwagilia. Ni hiyo gari ya zimamoto sasa hivi inatoka hivyo, wamesaini chini, wanasema wataenda kulipwa. Na sisi vijana ndio tumefanya kazi.
Alafu watu wa mzima moto, dereva ndiye anafanya kazi peke yake. Watu wa mkono wa hizo pipe hakuna, hawajasomea hiyo kazi, waende shule.
They now want the county government to compensate them and have a complete overhaul of the fire department. Dorcas Wangira, KTN News, Kakamega.